Salma Faraji ni afisa bonde msaidizi bodi ya bonde la Wami/Ruvu ofisi ya Dar es Salaam. Leo tuko hapa eneo la Mbuyuni, tuna kikao ambacho ni semina, tuita semina sababu kina lengo la kutoa elimu kwa vijana wa machepe ambao wamerasimishwa na manispaa zetu za mkoa wa Dar es Salaam kufanya shughuli za usafishaji wa mito. Katika zoezi la usafishaji wa mito kuna mwongozo ambao ulitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, wakati huo alikuwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mwongozo huu unalenga katika kuelekeza ni namna gani sasa masuala mazima ya usafishaji wa mito. Zoezi hili linafanywa na makundi mbalimbali. Kuna kundi la wakandarasi, lakini pia kuna kundi la vijana wa machepe. Hao wote tunawapa mikataba kwa mujibu wa maelekezo yalivyo na tunawasimamia kwa mujibu wa mwongozo. Kwa leo tulikuwa na kikao ambacho ni semina kwa ajili ya kuzidi kuwakumbusha na kuwaelekeza kufanya kazi hizo za usafishaji wa mito vizuri ili kuleta tija kwa jamii, lakini vile vile kutunza na kuhifadhi mazingira ya mito yaweze kuwa endelevu kwa kizazi chetu cha sasa na kizazi.
Meneja wa NEMC kanda ya Mashariki Kaskazini, lakini pia ni mjumbe katika kikosi kazi cha kufuatilia na kuratibu utekelezaji wa mwongozo wa usafishaji wa mito kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ni usafishaji wa mito kwa kuondoa mchanga, tope na taka ngumu kwa lengo la kuwezesha maji kutiririka vizuri na kuepusha athari za kimazingira zinazoweza kuwepo, ikiwepo mmomonyoko wa udongo, mmomonyoko wa kingo za mito, lakini vile vile ikiwepo mafuriko ambayo vyote hivi huwa vinasababisha wakati mwingine mali za watu kupotea, ikiwa ni pamoja na nyumba na mali nyingine, lakini vile vile mbaya zaidi inaweza ikasababisha na imeshatokea kusababisha vifo au kupoteza uhai kwa baadhi ya binadamu wenzetu, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Hii ilikuwa ni semina kwa ajili ya vikundi vya wasafisha mito kwa kutumia machepe au wanajiita au tunajiita machepe, wapiga chepe. Wana umoja wao kwa sababu mwongozo umeelekeza kwamba katika kusafisha mito wasiwepo watu mmoja mmoja wa kusafisha, ni au makampuni au vikundi. Kwa hiyo watu wamejiunda katika vikundi mbalimbali na wanapewa vibali. Sasa hapa ilikuwa ni kikundi cha vikundi vyote vya wapiga chepe. Tumekuja hapa kwa lengo la kuwapa elimu na kubadilishana uzoefu na kubadilishana uzoefu, lakini vile vile kuongezeana elimu au uelewa. Chimbuko la mwongozo huu ni sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 sura ya 191 kifungu cha 150 kifungu cha 57 cha pili. Kifungu cha 57(1) kinakataza shughuli zinazoweza kuharibu mazingira mtoni, ikiwa ni pamoja na uchukuaji au uchimbaji wa madini magumu. Lakini pale ambapo unaonekana kwamba kuna uhitaji, basi kifungu cha 57(2) kinampa mwanya, kinampa waziri mamlaka ya kutoa mwongozo wa namna ya uendeshaji wa shughuli hiyo, ikiwa sasa ni pamoja na usafishaji wa mito. Kutokana na kwamba mchanga ukijaa, taka zikijaa zinaweza kuzuia mtiririko wa maji, lakini vile vile kutokana na kwamba kuna vijana wanaochota mchanga bila uratibu wowote, basi mwongozo huu umetoka ili kuhakikisha kwamba shughuli hizo za uchukuaji wa mchanga mtoni, ambao tunasema sasa ni kusafisha mito, zinafanyika kwa kuratibiwa.
Mazingira katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kama tulivyoona leo tulikuwa na kikao na watu wa machepe ambao wanafanya kazi mbalimbali ndani ya hizi manispaa zetu za miji ya mkoa wa Dar es Salaam, zilizoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kikao hichi kimekuwa cha mafanikio sana kwa sababu kumbuke kwamba zoezi la kuondoa mchanga kwenye maeneo ya mito au kunyoosha mito Lilikuwa limesitishwa kwa takriban miezi miwili sasa, lakini kikao hichi kimetoa mwelekeo mpya na kutengeneza taratibu kwa hao watu wa machepe kutii sheria, kanuni na taratibu zilizopo kwa ajili ya kusaidia zoezi zima la unyooshaji wa mito, kwa sababu ni vikundi vingi vimekuwa vikijikusanya na vingine vimekuwa vikifanya kazi kinyume na taratibu zilizoko, hata kama wamesimamishwa, wanaingia sehemu, wanavamia, wanafanya, na kama tulivyoona vimeweza kusomwa na kuonekana kwamba vinafanya mambo yasiyostahili na hatua stahiki zitachukuliwa.
Baada ya wiki mbili. Ah. Ya kumsababisha yule mzee. Ila umeiona? Kama unaweza kusema imefanyika hiyo umeiona ilivyoandikwa? Mimi sijaiona. Eh?
Kwa wale ambao walikuwa waaminifu, walifuata maelekezo, basi dirisha hili la pili linalofunguliwa kwa ajili ya unyooshaji wa mito kwenye zile sehemu zenye uhitaji watapewa kipaumbele kwa ajili ya kusaidia utunzaji wa mazingira kwenye hayo maeneo.
Ndio bwana, iletee tuione na sisi sababu watuandika wanakijua wao. Sio mnaondoka tu baadaye inaanza shike mshike. Ah. Walichokiandika wanakijua wao.
Lakini nitoe rai kwa watu wote wa machepe na wakandarasi wote kwa ujumla kufuata kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa kwa ajili ya kusaidia zoezi zima la unyooshaji.
Watu waweke mezani tuisome wote kwa pamoja. Ndio kwa mimi nataka tuijue imeandikwa andikwaje.
Unaweza kuwa unafanya jambo usiangalie faida zako binafsi, lazima uangalie na faida za watu wanaoishi kwenye maeneo.
Kwa hiyo bora tuisome tujue kinachoendelea.
Tumekuwa na malalamiko mengi ya watu wanaoishi kwenye maeneo kwamba watu wanavamia, wanahatarisha hata makazi yao ambayo yako kwenye maeneo husika.
Ah, sasa unajua nini? Oya.
Kwa hiyo ni vema wakafuata, ili mwisho wa siku ile dhamana ya kiongozi anayesimamia mazingira kwenye taasisi fulani, kwa maana ya bonde au NEMC au manispaa, ibaki kuwa dhamana halisi, kwa sababu anakuwa alitoa miongozo sahihi ya unyooshaji wa mito kwenye
Unajua ndani ya wiki 2 kijana wangu nataka inaondoke Moshi, hela yenyewe na mimi naitegemea ndio kama hiyo. Sasa unajua tena bado. Yaani kijana wewe anatakiwa aondoke rafiki yangu. Kama vipi bwana,